جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeletwa katika dunia hii kwa lengo, na lengo tuliloletewa kwenye dunia hii ni lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, sisi pamoja na majini. Haya kwa mujibu wa aya tukufu iliyoko katika Qur'ani tukufu inayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Kwa hivyo lengo la kuletwa sisi na ndugu zetu majini kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, hakuna malengo mengine yasiyokuwa ya ibada. Mwenyezi Mungu kabainisha mbele ya hii aya, ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwao riziki zozote, wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Mwenyezi Mungu ni ar-Razzaq, na moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu ni hilo ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu tena nguvu sana. Kwa hivyo limebainishwa lengo la kuletwa duniani ni kumwabudu yeye. Ibada ni nini? Ibada ni kila, al-ibadatu ismun jami'un, ni jina lenye kukusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu katika maneno na vitendo, adh-dhahira wal-batina. Kwa hivyo si mujarradi wa ibada au mtu kujiona ameabudu tu kuswali, kufunga, kwenda hija na mengineyo, bali ibada huingia mpaka kwenye maneno. Maneno mazuri ni ibada. Ndipo ukaona pana amri chungu nzima za Qur'ani ya kukupa wewe amri ya kuzungumza maneno mazuri, kisha ikaja natija ya kule kusema kwako maneno mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilma kizuri ni sadaka, kwa maana wapata thawabu unapotemka kilma kizuri, unapozungumza maneno mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mchini Mungu na muzungumze maneno ambayo ni mazuri. Ona natija ile upatikana, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawaghufiria dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Hapa tumepewa amri ya kuzungumza maneno mazuri. Kwa hivyo ibada ni nyingi. Kwenye miongoni mwa ibada kuna kinachoitwa al-khawfu, hofu, na kuna kinachoitwa arrajau, kutarajia. Ni lazima yakusanyike mawili haya kwenye moyo wa mwanadamu.
Awe na hofu ya Mola wake na kuogopa dhambi zake kwa kuwa atateswa kwa madhambi aliyoyafanya, na hapo hapo awe na matarajio ya msamaha wa Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Aweke kila Muislamu kwenye moyo wake, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa iwapo mja atasimama kumuasi na kujichefua kwa madhambi. Na aweke kwenye moyo wake kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rehma iwapo utarudi kwake kwa kumtaka msamaha kwa makosa uliyoyafanya. Mawili hayo yazingatiwe na kila mwanadamu. Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab na Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim. Hofu iweko kwenye moyo wako ya kuwa dhambi ninazozifanya nitapata mateso ya Allah tabaraka wa taala, na hapo hapo uwe na rajaa ya kuwa mimi natarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwani hakati tamaa na rehma za Mungu na hakati matarajio na Mwenyezi Mungu isipokuwa asokuwa na sifa za imani, asokuwa na sifa za Uislamu wa kikweli kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimzuru barobaro mmoja na alikuwa katika sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaifa tajiduka, wajipata uko hali gani? Wajipataje hivi sasa? Wajiona uko vipi kwa matatizo kama haya? Ule barobaro akamwambia, ya Rasulullah, inni arju llaha wa akhafu dhunubi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi namtarajia Mwenyezi Mungu na vile vile naogopa dhambi zangu. Kusema naogopa dhambi zangu ni kuogopa kuteswa na Mungu kwa madhambi aliyoyatenda. Kwa hivyo ni hofu alokuwa nayo yule barobaro ya kumhofu Allah kumtesa kwa dhambi ambazo pengine alizitenda. Kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo baada ya kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa matarajio na akampa moyo wa kusubiri na kuyadhibiti mawili hayo. Akamwambia, hayakusanyiki mawili haya kwenye moyo wa mtu akiwa kwenye hali kama hii ulionayo, isipokuwa Mwenyezi Mungu humwaminisha na anachokihofu na akampa anachokitarajia. Kumwaminisha anachokihofu ni kwa kuwa waogopa dhambi zako, kwa kuogopa mateso ya Allah kukutesa kwa makosa uliyoyafanya, atakuaminisha na adhabu yake. Na vile vile atakupa unachokitarajia, ni rehma za Allah. Rehma za Mungu ni pana kuliko hasira zake, kwani Mwenyezi Mungu alipowaumba viumbe aliandika kwenye kitabu chake na amekiweka kwake huko, na kimeandikwa, inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika rehma zangu hushinda ghadhabu zangu. Kwa maana mwanadamu namna atakavyonikasirisha, namna atakavyoniudhi, namna atakavyoniasi, aamuapo kurudi kwangu ataukuta msamaha wangu ni mkubwa zaidi hata kushinda hasira zangu. Kwa hivyo, kwa matarajio haya, kwa matarajio haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayabainisha katika hadithi yake Al-Qudsi Al-Jalil, mtu ni wa kuwa na hofu ya kumwogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kutomuasi ili asiingie kwenye mateso, na hapo hapo awe na matarajio ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kuwa rehma zake ni pana kuliko kitu chochote, na atawaandikia wacha Mungu. Na mcha Mungu alivyotafsiriwa, aliambiwa ni kuwa na hofu ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, ni kuwa na utumizi wa kukitumia kitabu cha Allah Tabaraka wa Ta'ala ambao ni Qur'ani, ni kuwa na kanaa ya kukinai alichoruzukiwa na Mungu japokuwa ni kichache, ni kuwa na istidad, kujiandaa masaa 24 kwa safari ambayo haina kurudi. Kwenye istilahi hii ya kutafsiriwa at-taqwa, kwanza ilianza na al-khawfu min al-jalili, mtu taka awe na khaufu. Kwa hivyo kuwa na khaufu ni kuogopa dhambi zako, kwa kuogopa mateso utakaoteswa kupitia kwa madhambi yako. Lakini usikache kwa kusema ya kuwa mimi makosa niliyoyafanya, mimi madhambi niliyoyafanya, kweli nitapata msamaha Mwenyezi Mungu?
Kweli nitapata rehma za Mwenyezi Mungu? Innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakati tamaa na rehma za Mungu isipokuwa watu makafiri. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Na matarajio hutaka kuhakikishwa, si mtu kutangaza nina hofu hujitengi na dhambi, na mtarajia Mungu hutendi ya kukurubisha kwenye yale matarajio. Ya kuhakikisha matarajio mambo gani? Matarajio huhakikishwa kwa amali njema. Asema Allah tabaraka wa taala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yule ambaye atarajia kukutana na Mola wake basi na afanye amali nzuri. Tunapata aya hii tukufu, matarajio yataka uhakikisho, na uhakikisho wa matarajio ni kutenda ili upate kukutana na Mwenyezi Mungu, na kukutana na Mwenyezi Mungu ni mtu kufanya amali mzuri. Nikipiga mfano tu wa kufunga maneno yangu, mtu hutarajia mfano wake nikawa mfano alokuwa na kijumba, kijumba kile kikawa ni cha makuti, na mtu akawa na matarajio ataka mvua, mvua ikafunga, akaweka vyombo, itanyesha, na hapo hapo ana hofu hata kiinyeshe kwa kuwa nyumba yake itavunjika. Mawili haya ni ya kukusanyika katika moyo wa mwanadamu. I'lam akhil muslim, jua ndugu yangu Muislamu, anna alhayata alamun, kwamba uhai ni matungu, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio, wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na vitendo, wa amalun, na vitendo, yunhihi ajalun, itamalizwa na ajali, wa baada dhalika yujza kullun bima amil, na baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alivyotenda. In khairan fa khairan, ikiwa mtu ametenda khairi atalipwa khairi, wa in sharran fa sharra, na ikiwa ametenda ya shari atalipwa ya shari. La hofu na la matarajio ni mawili yafaayo yakusanyike kwenye moyo wa mwanadamu, ili akifa Mwenyezi Mungu amwaminishe na anachokihofu, ampe anayoyatarajia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aturuzuku msamaha wake, atupe rehma zake, atutie katika jumla ya wenye kurehemewa na Mwenyezi Mungu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku hofu ya kumhofu yeye kwa kuhofu dhambi zake, kumfanyia madhambi na kujiweka mbali na madhambi, kwani kupitia kwa dhambi ndiyo yatasababika mateso yake. Mawili haya yakikutana kwenye moyo wa mwanadamu, Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu huu analolitarajia, ambao ni rehma za Mwenyezi Mungu, na kumwaminisha kwa anachokihofu, ambao ni mateso yake kupitia kwa dhambi anazozitenda. Mwenyezi Mungu atukurubishe kwenye twaa, atuepushe kwenye kila la maasia. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.